Analala wapi? Ni swali hilo ambalo unatakiwa kuwa na uwezo wa kuliuliza na kulijibu kwa ufasaha kabisa katika lugha ya Kiingereza. Naam, ili kuweza kuuliza na kujibu swali hili kwa ufasaha katika lugha ya Kiingereza, ungana na mimi katika video hii mpaka mwisho ili kuweza kupata ujuzi huo. Naam, kama bado hujasubscribe katika channel hii, unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza, na masomo yote yanaporushwa hewani utakuwa unayapata moja kwa moja kwenye smartphone yako au katika laptop yako. Ndio, wakati unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja twende darasani tukafanye mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili ili kuufanya ulimi wetu kuwa laini na kuwa na uwezo wa kuuliza na kujibu swali hili bila kigugumizi chochote. Where does he sleep? Analala wapi? Where does he sleep? Analala wapi? He sleeps in the room. Analala chumbani. He sleeps in the room. Analala chumbani. Where does he sleep? Analala wapi? Where does he sleep? Analala wapi? He sleeps in the living room. Analala sebuleni. He sleeps in the living room. Analala sebuleni. Where does he sleep? Analala wapi? Where does he sleep? Analala wapi? He sleeps in the kitchen. Analala jikoni. He sleeps in the kitchen. Analala jikoni. Where does he sleep? Analala wapi? Where does he sleep? Analala wapi? He sleeps in the car. Analala kwenye gari. He sleeps in the car. Analala kwenye gari. Where does he sleep? Analala wapi? Where does he sleep? Analala wapi? He sleeps in bed. Analala kitandani. He sleeps in bed. Analala kitandani. Ndio, fanya mazoezi ya kuuliza na kujibu swali hili mara kwa mara kwa sauti, yani ongea kwa sauti mpaka utakapoona kwamba ulimi wako umekuwa laini na unaweza kuuliza na kujibu swali hili bila shida yoyote. Ukiwa unaendelea na mazoezi hayo, tarajia kupokea swali linalofuata.